Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Asante, asante, asante.
Kishindo.
Tunawashukuru kwamba
Ni furaha lakini ni huzuni kwa sababu tunakuja hapa kwa ajili ya kuwashika mkono wenzetu ambao wamekuwa pamoja nasi kwa ajili ya huduma hii, lakini nahisi tutawamisi, au mnasemaje? Watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana kwa kazi kubwa mnaoifanya. Nadhani chakula cha kiroho tulichokipata kitafanya jambo. Mkirudi mwaka 2024 mtakuta mabadiliko makubwa. Kwanza uchumi utakuwa umekuwa juu, na imani kina mama tukitoka hapa poteze muda. Mimi ni mwimbaji, lakini naomba mnipe muda kidogo angalau tuweze kuimba wimbo namba 154, angalau nijisikie na mimi basi kambi hili nimeshiriki kwa namna moja au nyingine. Tusimame wote tuweze kuimba. Sijui huko piga kinanda anaweza akatusaidia. Wanakwaya, naombeni basi nipate hii furaha kutoka kwenu. Karibuni kwa wimbo 154.
Yanipasa kuwa naye Mwokozi, Bwana wangu, akiwa karibu nami, napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika.
Naomba nikukaribishe usogee mbele basi kwa aliye na zawadi ya mtumishi wetu, tukisindikiza na wimbo wa haleluya. Basi karibu mpe zawadi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Tusangalale mzima. Karibu kwa zawadi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tulikuwa na Pasta Melemele. Pasta Melemele, karibu mbele. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Pasta Tumaini, karibu mbele. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tuna zawadi ya Pastor Sangawe. Leo sijamuona, lakini mwakilishi Pastor Pangati Sangawe anaweza kapata mwakilishi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amina. Au tupigiwe simu, namba yangu mimi natoa nipate message kutoka kwa mama. Ikiishia njiani pasta kwa washiriki sijajua. Amina. Amina. Sasa tuna nabii wetu jamani. Tuna nabii. Nani anamjua nabii wetu? Mchungaji wetu. Pasta wetu wa mtaa. Amina. Amen. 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 Huyu anamwenza. Mwenza sijamuona. Huyu anamwenza au atupe namba ya simu. Atupatie namba tujue. Amen. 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 Kutoka huko Yagoro. Mungu awabariki sana, amefanya kazi kubwa na tunaomba mwakani kama ikiwezekana mkaribie tena. Karibu sana. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Naomba kuwakaribisha walimu wa watoto waliofanya kazi kubwa zaidi ya kutumia ubongo na mwili. Naomba walimu wa watoto msogee hapa mbele wote kwa pamoja.
Jamani, tuwape pongezi watoto wangu. Mimi walikuwa wakiniaga asubuhi, nasema afadhali bora waende. Kazi ni kubwa, nyumba inatulia, angalau iwe safi niweze kufutafuta humu ndani. Wakirudi basi acha tu maji yamwagike. Lakini hawa watu wamefanya kazi kubwa sana kwa kweli. Mungu awabariki. Kwanza mimi wanangu sasa hivi hata wanapendeza, hawajachafuka kabisa, ila kesho sijui wataendelea hivyo, lakini na imani Mungu amefanya kazi ndani yao. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuwatumia ndani yenu mkaifikishe injili mbali. Karibu mwalimu Mwema, mwalimu Mwema. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Mwalimu Yona. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwalimu ni Frida, tumpe hongera mama mwenzetu jamani. Amen. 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 Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amina. Walimu mbarikiwe sana, mtufikishie salamu huko mwenda. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amina. Tumebarikiwa kuwa na vijana wetu ambao wanatusaidia kutafakari kwa lugha ya alama. Mbarikiwe sana vijana kwa kujitoa. Yawezekana tusiwaguse pale ambapo mnafikiria, lakini tuna imani Mungu yuko pamoja na nyinyi. Muendelee kuifanya kazi, kuwafikishia ujumbe wengine ambao Bwana anajua kupitia nyinyi wanabarikiwa. Mungu awabariki sana. Naomba mwenye zawadi ya Lazaro aweze kumpatia. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwenye zawadi ya Neema aweze kumpatia. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwenye zawadi ya Simon aweze kumpatia. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ametokea wapi? Karibuni.
Asante sana. Wanawake muendelee kuwepo. Kuna binti madi kwa ajili ya wachungaji, na naomba sasa nimlete Thomas aje kwa ajili ya kuwapatia wachungaji zawadi. Hebu mwekee nani, mwekee biti la Kisabato.
Wakati anakuja. Ni binti ambaye anaabudu kanisa la Mchangalawe. Asante, asante. Asante. Karibu utoe zawadi zako kama ambavyo umepanga. Huyo binti hajaolewa. Hizi ni taarifa ya rasmi kutoka ofisi ya mchungaji. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba zawadi ya mchungaji ambaye alipo ni mkabidhi mchungaji wetu wa mtaa atampatia.
Mama, chukua hii tusichanganye na zawadi nyingine. Ubarikiwe sana. Wanawake, najua nyie ni jeshi kubwa na mna nguvu. Baadaye mtawatoa kwa namna nyingine. Kuna mshiriki pia ambaye amesema na yake kwa ajili ya ambaye atampatia. Sasa rafiki, njoo ambaye una zawadi hiyo, ndugu Faraja. Faraja kutoka Yumbu naye ana zawadi yake kwa ajili ya wachungaji. Mnaweza mkaketi. Ngoja kwanza. Hebu weka kwanza huku. Hebu waonyeshe washiriki waione. Ngoja kwanza. Mzee Mwela utanisaidia kuitambua hiyo picha maana inaonekana kama umeitambua hivi. Hebu tuambie ni ya nani?
Naomba niangalie tena. Hii ni picha ya Pastor Mbipi pamoja na Mrs. Mbipi. Naona Pastor Mbipi umetekewa.
Barani ili sisi tuwe mabalozi wake, kwamba tuna kijana ambaye anaweza kafanya kazi nzuri kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata for free. Wengine wote mtakaofuatia mtalipa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Pastor Mshora amesema tukapambana, kila mmoja amiliki. Sasa kijana atatumia hicho kipaji chake kuingiza fedha. Yeah. Tunawashukuru sana waumini na washiriki wa mtaa huu wa Kisasa.
Jamani, tembe ilikuwa ni ya mgeni rasmi na ndiye aliyekagua gwaride. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika umati mkubwa wa namna hii, wakati fulani unaweza ukakoswa la kusema, na hasa ukiwa uko na wazee.
Maana unaweza ukazungumza jambo ukawa umechafua CV. Kwa hivyo mniombee niseme yenye akili timamu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yake na kwa uweza wake. Na kwa namna pekee sana nipende pia kuwashukuru watumishi wa Mungu, mchungaji wa mtaa Pastor Mbipi kwa ushirikiano wako mzuri, pamoja na mchungaji ambao tuliambatana nao hapa, wazee wangu. Mimi niliye kijana mdogo sana, ninasema asante kwa namna ambavyo mlikuwa mkinitia moyo na kunielekeza kwamba ni nini niendelee kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Pastor Mwakabuta, Mungu akubariki. Pia Pastor Mshola, Mungu akubariki. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kambi pamoja na nyie, lakini nimefurahi kuwa na nyie kwa namna ambavyo mlikuwa mkinielekeza ni nini nifanye, na Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote, washiriki wa mtaa wa Kisasa, Mungu awabariki. Katika uwepo wenu kwenye makambi nimetimiza kusudi aliloniitia Mungu. Na niseme tu ya kwamba kwa namna ambavyo mlikuwa mkijitokeza katika mikutano hii ya makambi, mliacha shughuli zenu, mliacha kazi zenu, isiwe bure. Katika yale yote tuliyojifunza, basi Mungu awafanyie wepesi, mkayafanyie kazi. Sanjari na hilo, palipo wengi kuna mengi. Na katika kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, huenda kuna neno ambalo lilisikika, huenda kutoka katika kinywa changu, kutoka katika kinywa cha wahudumu wenzangu katika kambi hili, basi niombe tu ya kwamba mtusamehe. Lakini yote yalikuwa ni kwa ajili ya kujenga. Wale waliosoma physics wanasema ili mwendo uwepo lazima iwepo friction, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni lazima tusuguane kidogo. Kwa hiyo kuna jambo fulani lilitoka likaingia kwako vyenye hukulitarajia, lilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Zaidi ya yote ninawaombea baraka za Bwana na ushindi mkubwa katika maisha haya na hatimaye ufalme wa mbinguni. Katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema, hatimaye ndugu, kwa herini mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana awabariki sana na Mungu awasaidie. Karibuni mtaa wa Sunya, karibuni wilaya ya Kiteto. Kama nilivyoambia kwamba ni maeneo mapya ya kazi, bado ndo kazi imeanza. Kwa hivyo niwakaribishe sana mtaa wa Sunya kwa mara ya kwanza kabisa. 2015 ndo mshiriki wa kwanza alienda pale akiwa ni mwajiriwa. Kwa hiyo nikikwambia ni mpya uelewe kweli kwamba ni nini. Kwa hiyo karibuni sana kule Kiteto Manyara, ili tuweze kufanya kazi na Bwana awabariki sana. Haleluya. Tupungiane mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono. Au kuna mtu aishakasirika kwamba anaondoka? Hakuna namna. Inabidi tu uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini nilikuwa nimeweka hapa mguuni, ngoja nishikilie. Maana ni wakati wa kuagana, shika ulicho nacho. Na kuna mmoja anaweza akajikwaa kwamba anajikwaa akapita nacho. Sasa sitakuwa ni aibu nimevaa suti afu namfukuza mtu amebeba hiki. Unajua suti na heshima yake. Alo, amebeba nini? Maana sijui kilichofungwa huko. Jamani, tunashukuru kwa zawadi. Kwa kweli ni jambo la pekee hichi mlichotufanyia. Unajua sisi tulikuja kwenye makambi kuhubiri tuondoke. Lakini sasa mmetupa zawadi. Tufanyeje sasa zaidi ya kupokea? Bwana awabariki sana. Lakini kuna kamati maalum ambayo kwa kweli ilihakikisha kwamba tunaendelea kuwepo hapa. Kwa kweli kwenye nyumba ya huyu mama tulikuwa tunakula na kushiba. Na hata leo nikawa namwambia mama mmoja yule mama mchangamfu yule pale. Nikawa namwambia kwa kweli jambo lililonihuzunisha, kila siku hotpot zilikuwa zinarudi zina vyakula. Nikijitahidi kula walau viishi haviishi. Najitahidi kula haviishi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Zawadi mlizotupa na chakula mlichotupatia kimetusaidia kuendelea kuzungumza. Kwa hiyo kwa mwakani endeleeni kuongeza. Halo. Ukiona wanaume wanaunguruma hapo, sisi ni mchezo. Ni lazima washibe kwanza ndio waungurume. Halo. Kwa Yesu ni mambo mawili, injili na msosi. Ukimaliza kupiga injili unaenda kula msosi. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Bwana awabariki sana na Bwana awasaidie. Lolote lile mnaloliomba Mungu wa mbinguni awapatie.
Kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mkono wako juu. Mkono. Andika Kisasa 2023. Piga mstari. Bye bye.
Tunakushukuru Pastor Chacha kwa maneno hayo ya shukrani pamoja na kuaga kwa niaba ya wachungaji wote. Wanawake nyie mmeshaji mambo, ngoja niwasiliane na nyie kwa mara ya mwisho. Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Sawa, subiri kwanza. Na bado nalitafakari kama hiyo machi ni
Wakati wote tunashukuru Mungu. Cha kusema hatuna, ila Mungu awabariki. Kwa kweli tulipopata wito kuna mambo yaliyotokea huko nyuma, lakini Mungu alitupigania mpaka tukaja. Na sisi tulikuwa natamani sana tuje hapa. Sasa tunawakaribisheni kule Riagoro, mtaa wa Luora, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Karibuni sana. Ila tulichoshangaa kwamba kila kwaya tunapoona wanasimama hapa ni vijana tu, vijana tu. Mbona hawa mama zetu ni wakubwa sana, lakini kwa nini hawaimbi? Na watolieni wito, mwaka kesho mjiunge kwenye kwaya. Kwaya ya wazee ni kwaya ambayo inadumu. Kwaya ya vijana ni kwaya ambayo kesho na kesho kutwa wapo, wengine wameenda kazini, wengine wameolewa, wengine wameoa, alafu mwishowe wameenda huko. Na waalikeni muingie kwenye kwaya, kwaya iwe kubwa. Bwana wabariki. Ila tunawakaribisheni sana Riagoro. Naomba nipeleke salamu. Wangapi wananituma wananipa salamu? Bwana wabariki sana. Mchungaji, Bwana kubariki. Bwana kubariki sana. Wazee wangu, Bwana wabariki. Amina.
Elokamano. Sasa mtu wa Mungu, mkitaka kwaya mojawapo kati ya hizi ambazo zimehudumu za mtaa huu, mweke nafasi ya mchungaji kuambatana na kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu wa watoto naye anasema kusema kiongozi wa walimu wa watoto, unajua manager huko ananiambia.
Bwana ni mwema na wakati wote. Niseme pastor ameshamaliza kusema maneno mazuri zaidi tu niendelee kusema tunasema asante kwa ukarimu wenu na moyo wenu mzuri ambao mlikuwa pamoja nasi, na pale tulipowakosea tunaomba mtusamehe, na Mungu awabariki.
Karibu rafiki, machi la Kisabato.
Kwamba sasa tunakwenda kuyafunga tukiwa vizuri.